Wa chama cha walimu wa shule za upili na vyuo KUPPET wameelezea wasiwasi wao kuhusu uhaba wa walimu wa kuwafunza wanafunzi wa gredi ya 7 na 8 chini ya mtaala wa CBC. Akiongea na wanahabari, maafisa wa kitaifa na wale wa kaunti ya Narok wakiongozwa na katibu mkuu Akelo Misori walikariri matamshi ya waziri wa elimu Professa George Magoha kuhusu haja ya kuzingatia mafunzo kwa walimu wanaotekeleza mtaala wa umilisi.
Misori aliongeza kuwa ni muhimu kuzingatia ujenzi wa madarasa ya mfumo wa mtaala wa CBC katika shule za upili kabla ya wanafunzi kujiunga na shule hizo mwaka ujao.
And this is going to be a disaster, and we don't want to wait. So our appeal this afternoon is to ask the Cabinet Secretary to do more than just talk, than just creating space in the name of building extra classrooms in our secondary schools or upgrading some primary schools to house the grade 7 coming 2023. On the newly launched pilot of the online learning platform of our schools, it is a welcome idea, but we are already foreseeing serious challenges because no corresponding infrastructural development is going towards that direction to guarantee that as the pilot is taking place, we are going to be sure that the feedback we are going to get is the feedback which is in tandem with the quality of what we expect from such a platform.
Alikariri pendekezo la kutoa mafunzo kupitia mtandao na akasikitika kuwa changamoto muhimu kama vile kuwepo kwa huduma za mtandao kwa wanafunzi katika baadhi ya sehemu za humu nchini zinastahili kuzingatiwa.
It's important and high time for the Teacher Service Commission, the Ministry of Education and the Ministry of ICT to ensure that we give assurance of the connectivity aspect. At the same time, we need to be assured that the cohort selected for this pilot is broader, not just selected on some few schools, which will not give the requisite pilot feedback expected when finally we choose to blend our learning using the online platform.
Matamshi hayo yalikaririwa na Julius Korir, naibu mwenyekiti wa kitaifa, aliyesisitiza kuhusu kutoa mafunzo kwa walimu wa shule za sekondari kuhusu mtaala wa CBC kuwa jambo la dharura ili kutekelezwa kwa njia bora.
Kiongea hivi, hakuna mwalimu ambaye ako tayari, hata hawajafunzwa vile CBC itakuwa. So tunauliza Magoha ya kwamba kabla hatujaanza grade 7, grade 8, tungesema ya kwamba tungeomba ya kwamba ianze kufanywa kwa haraka sana ili watoto wetu waweze kukuwa tayari. Sasa kama mwalimu asipokuwa tayari atafunzaje huyo mwanafunzi?
Jelis Aladi ni